Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto ameweza bwana kuposti hii video na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee. Alikuwa akisikiliza huu wimbo hapa.
Nilikotoka, hapa nilipo, ninapokwenda.
Wimbo wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, tunasema wimbo wa gospel, wimbo wa Mungu. So hii ni kwaya ya kwake Joel Lwaga, au sio? Hamisa Mobetto anasema kwamba kiukweli ametokea kuupenda sana huu wimbo, unamgusa moyo wake, anakumbuka mambo mengi, akiusikiliza moyo wake ni kama unajisikia amani na majonzi hapo hapo, kwa sababu hapa ameweka emoji kama ya kutaka kulia, kunyosha mikono juu, love, pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Nilikotoka, hapa nilipo, ninapokwenda.
Anasema akitazama alipotoka, hapo alipo na anapokwenda.
Nagundua ingekuwa ni nguvu zangu ningeshachoka, nisingeweza.
So anasema anagundua kwamba ingelikuwa ni nguvu zake basi angelikuwa tayari ameshachoka na hasingeweza hata kuendelea.
Sio kweli kwamba tukuhaso na kupambana ndo vimenitoa.
Anasema sio kwamba eti tu kuhaso na kupambana ndo vimemtoa. Hapana, tunafahamu Hamisa Mobetto ni mwanadada mwenye mafanikio. Ukichukua madada watatu ambao wamefanikiwa Tanzania, huwezi kuacha kumtaja Hamisa Mobetto miongoni mwa hao watatu ambao ni masuperstar waliofanikiwa nchini Tanzania.
Juhudi haizidi kudra, siwezi sema babu wa kujituma.
So anasema juhudi haizidi kudra, hawezi sema kwamba yeye ni mtu wa kujituma sana.
Niitwa ndugu lawama,
Ndugu zake walimshika lawama na nini, watu tunajua tena maneno ya hapa na pale na nini.
mfano wa waliokwama,
Mfano wa watu waliokwama. Okay, aliitwa ndugu lawama kwamba yeye ni mtu wa lawama tu. Akiomba kitu fulani akanyimwa, basi lawama kweli kweli, au hata kama ni vitu tu vya kawaida mtu ni kutoa tu lawama, mfano wa watu waliokwama.
mtu asiye na maana, wa kuchekwa, kudharauliwa.
Mtu asiyekuwa na maana wa kuchekwa na kudharauliwa kwa sababu hana kipato.
Ila Mungu ana maguvu Bwana, leo
Anasema ila Mungu ana manguvu bwana, leo
nikipita wanaitana.
akipita wanaitana, si tena yule ndugu lawama ambaye walikuwa wakimuona ni mnafiki na nini, mtu wa kulaumu na nini, mtu asokuwa na maana. Leo akipita wanaitana. Hamisa bwana ikipofika hiki kipanda akawa anacheka kweli kweli.
Ngoja nami niwaite, niwape siri, kweli ni kwamba
Anasema wacha na yeye awaite awape siri, ukweli ni
bila Mungu mimi bila.
kwamba bila Mungu yeye ni bila bila.
Sasa kwenye CCM shida yetu.
Bila Mungu yeye ni hakuna kitu, bila Mungu yeye ni zero kabisa. Huyo ni mwanadada Hamisa Mobetto. Kwenye maoni ya watu kila mmoja amezungumza lake. Kwenye maoni ya watu kila mmoja amezungumza lake. Huyu akaja akasema ila we dada bwana Hamisa Mobetto, unawafungaje watesi midomo? Anasema hapana ise, wewe ni noma kabisa, Mungu kakuinua sio kitoto. So huyu hapa anasema kwamba Hamisa kajua kuwafunga watesi wake midomo, Mungu kamuinua si kitoto. Huyu akasema kwamba alhamdulillah, kipenzi changu shine baby girl, mashallah mashallah mashallah, akamweka hapa akamtaja Hamisa, mke wa mtu ni sumu. Kabinti kangu, my miss I love you so much. Huyu akaja akasema Hamisa, nasemaje Hamisa, kiukweli kila siku lazima nipite kwenye peji yako nione ulichokiposti. Najikuta nakupenda tu bure, my top influencer. Umependeza sana dada yangu. Hamisa aliyekusuka amejua Okay. Huyu akaja akasema kwamba leo bebi wangu umeamua kusikiliza gospel. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo dada yetu Haya bwana.
Huyu akaja akasema kwamba Hamisa ako na mimba ama. Huyu akasema kwamba go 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 Hamisa, Mwenyezi Mungu awe pamoja na wewe siku zote. Huyu akaja akasema pia kwamba my favorite love, wewe ni mzuri sana. Yes my in-law, you look so gorgeous. Kwa kimoja my love, kipenzi changu Hamisa. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Of course, moja kati ya vitu ambavyo kila mmoja anatakiwa aelewe hapa duniani kwamba wakati wa Mungu ndo wakati sahihi kuliko nyakati zingine zote. Wakati wa Mungu ndo wakati sahihi kuliko nyakati zingine zote. Huyu akaja akasema pia kwamba levels baby, anasema hawawezi kufika pale ambapo lipo, classy, elegant and blessed. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa, mimi na furaha kutoka moyoni, safi sana na kupenda. Huyu akaja akasema kwamba mashallah mashallah Hamisa. Huyu anasema kwamba jamani, tuko busy na life. Alafu mimi nachokupendea unakubaliana na kila kitu katika maisha yako, okay? Waliokucheka na kukubeza leo sijui wanasemaje wakikuona. Hamisa, Mungu huyu wa mbinguni azidi kukuangalia. Sisi tunakupiga jicho sana kipenzi. Huyu akaja akasema kwamba mami, nasemaje, nataka niwe kama wewe. Huyu akaja akasema mashallah Mobeto, mashallah mke wa Aziz Ki mrembo kweli kweli. Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba Allah akiruhusu neema juu ya mja wake hakuna wa kuzuia. Mrs. Ki. Cutie, nikahisi ni binti yangu dot Queen anasema kumbe ni Hamisa Mobeto. Dot Queen likes. Huyu akaja akasema kwamba Azizi yupo wapi shemeji wa taifa?